Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia namna ya kumfanya mwanamke akutafute wewe tu asubuhi, mchana na jioni. Kwa sababu usipoweza kutengeneza mazingira rafiki kwa mwanamke ili sasa kokota anakokuwa au anakuwaza wewe, chochote anachokifanya akuwaze wewe, basi utakuta unamkosa mwanamke kirahisi. Ni nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa, tengeneza ukaribu naye. Ukiweza kutengeneza ukaribu naye, kupiga story naye, kumfanya awe rafiki, hiyo itakusaidia sana, kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kumwambia ile nia yako. Lakini jambo la pili ambalo litamfanya mwanamke akutafute usiku na mchana ni kuongea naye wazi wazi. Usiwe ni mtu wa kuficha mambo, mwambie bana, mimi nimekuelewa 1 2 3, ninahitaji 1 2 3, na mimi nia na madhumuni ya kukutongoza ni 1 2 3. Kuwa mwazi, na hii itasaidia aanze kukutafuta, kuone kwamba yes, uko mwazi na uko direct. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa ulifanye ni kumtambulisha kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hii ni nzuri kwa sababu inamtengenezea ile confidence, inamtengenezea ile kusema sasa huyu kweli yuko mkweli na ni mwaminifu. Lakini jambo la nne ambalo utamfanyia mwanamke aseme yes, this is the man, na hapo nina confidence sasa ya kumtafuta usiku na mchana. Unashangaa wewe ni mwanaume ambaye unajiamini na unamwamini yeye. Kwa hiyo mkiwa mnaaminiana kwenye relationship au kwenye mahusiano yoyote tu, jua hiyo itatengeneza long lasting relationship na mtakuwa mnatafutana kila wakati. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment ili iwe inakuwa rahisi sana kupata kila kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana.